Unajua, mfano ingekuwa labda, unajua wakati mwingine kinachokuhukumu mtu, yani kinacho inshallah kesho nitakupa, afu kesho sijalipa, kaniacha. Mwaka mwingine mwana Mungu ana vipi kanzu, inshallah 29 sijakupa. Wanaje kuahidi tena kitu kingine, amini. Mpaka uone nimefanya ndio utaamini. Wakati wa leo tafadhali. Kwa hiyo yale mambo Simba sharidia Singida, kwa sababu si kwa mchezaji mmoja. Uongozi wa Simba shafanya mambo kwa Adebayo na mpaka leo Adebayo hayupo. Shafanya yale mambo kwa Manzungu mpaka leo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashtusha kwa mashabiki au kwa watu ambao wenye akili zao wakiona Simba anafanya tena kama vile kwa Mayele. Hamna atakayeshtusha. Watu wanaona kama ni kiki tu au ni timing kwa ajili ya kuondoshea watu mawazo katika masuala ya masoko na raha. Sababu ukiangalia kiuhalisi Mayele amefanya miaka 5 mwaka huu kaenda. Na moja sababu kubwa Mayele ya kuondoka Dar es Salaam Young Africa ya pesa. Hela za kumpa Yanga ni kidogo. Akajua kana bwana maisha yangu bwana. Dola 35. Ongea sasa mpaka 40 pesa. Milioni 100 na zile milioni 90 na kitu au 100 na kasoro. 100 hiyo. Sio mzuri, milioni 100 hiyo. Dola 40. Kama 90 na kitu. Ndio humo 100 na kitu. Kwa mwaka. Anachukua mshahara kwa mwezi anachukua mshahara. Maana yake kwanza ili umpate Mayele ukalipe kwanza kila mwezi ya Yanga. Ukiangalia mkataba wake kwa maana wao hawatakubali kutunza kwa hela hiyo. Na pia ukiangalia Mayele kwa kila mechi kama hana nafasi, anapata nafasi. Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa alikwenda tu kuwasalimia wao wenzie wenzake katika nao. Lakini ambapo kuja Yanga alikwenda kumsalimia huko. Kwa sababu Yanga Morocco hayupo. Yuko Ngomani Nzengeli peke yake.
Mbona za jini?
Nzengeli na Mayele hazinogi. Hajawahi kucheza pamoja. Ndio. Lakini kuna Inonga amekutana naye national team wamekaa muda mrefu. Ndio. Kuna Ngoma kacheza naye Singida. Kwa hiyo ni marafiki zake. Lakini hata huko pia ingekuwa Yannick Bangala au Mkono kwa mfano Jiba Shabani. Pia naamini angekuja kuwasalimia pia. Ndio maana haikuwa kwa Yanga, ilikuwa kwa Simba. Kwa hiyo pale mkutana na interview ya Simba TV. Hata wewe ukiujua afu unauliza swali na msemaji, vipi mwakani utakuja ama ndio utajibu kwamba hamna, haiwezekani. Kwenye kamera zao inshallah tuangalie, yote inawezekana. Yote inawezekana, kajibu vizuri. Lakini kama ni propaganda tu zile za kuentertain mashabiki, lakini bado.
Nadhani kwa nini Simba wanapenda kutumia propaganda hizi?
Kwa sababu sio viongozi, unajua ukiwa mvivu kufanya kazi siku zote lazima uwe na excuse nyingi. Sababu wewe mchoyo, sasa utaanza tu tumbo linaniuma leo. Jamani, naharisha sana. Na malaria chik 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 kichwa kinaniuma, yani ukose excuse hiyo. Leo utamuua auntie, kesho utamuua mama. Kuna watu jua walivyo kwenye maisha yao. Lakini wazazi wake wote wameshafariki wawili. Lakini hawaui. Bwana vipi? Naye babangu yuko mikoani. Ili ana siku maalum anaiweka special ya kumuua baba, ya kumuua mama. Kwa sababu yani wako hivi. Sasa lakini ukiwa umenyooka huwezi kuwa propaganda. Propaganda ni mtu ambaye hakunyooka. Lazima atumie propaganda. Lazima kuna sehemu waongope, afu yani nyinyi muamini kwenye uongo, afu ukweli hauko vile. Ushaona nzuri? Hicho ndio ambacho kinachowakosti sana viongozi wa Simba Sports. Hawapo kwenye ukweli. Sasa hivi sio muda tena wa kuzungumza. Na hata kwa mashabiki wa Simba sasa hivi wasikae tena wakaamini tena maneno. Watakiwa waamini vitendo. Ushaona nzuri? Sio tena maneno, waamini vitendo. Sio tena Simba safari hii itakuwa bala, waione dakika tariki mbele pale lango. Wao watasema kwa Simba safari hii bala. Sio kwamba usajili wa mwaka huu tutafanya usajili bora kuja kutokea.
Achana bahari.
Na afu wakaamini. Watakiwa waone kwamba kweli usajili wa mwaka huu. Unajua kuna wakati sio Uamini unachokisikia. Ndio vizuri.
Mimi nachokiona.
Wanatakiwa uamini unachokiona. Yaani kuna wakati wasiamini tena maneno. Kwamba Simba mwaka huu watakiwa watu wakitoka pale uwanjani, na ndio mimi ninavyojua mimi nilikuwa system ya Simba ndio kwa hivyo toka miaka ya nyuma. Mara nyingi watu walikuwa wakitoka pale uwanjani pale, kama Simba Day, wanasema Simba safari hii, Simba machachini. Unafahamu vizuri, sio propaganda hizi. Simba ilikuwa, yani Simba ilikuwa sio klabu propaganda tu. Mambo kwa na Yanga zamani. Simba ilikuwa na propaganda Simba. Simba ilikuwa timu yao unaiona uwanjani. Lakini sasa hivi imehama. Imekuwa maana yake kwamba kuna mapungufu kwenye sehemu yao. Yaani kuna mapungufu. Kwamba mnaoneshwa, yaani mfano mtu anaonyeshwa titi, anakuja hapa hapa maziwa ya kopo. Sio vizuri ndio anachofanya hao. Wanafanywa hivi tu. Wanajua wewe mkanyonye, akifika pale limetiwa kapua ya kopo. Maana mpaka bora ya kopo si maziwa. Nyingine anaweza kupewa chuchu tupu ile. Uke nayo. Au yule nayo mtoto ile. Akilia tu hapo haya na mangolo. Maziwa hakuna. Ehe, ndio wengine wanafanywa hivyo. Sasa hiyo ni mbaya. Watakiwa watoke huku kwa sababu ubaya zaidi.
Wewe ulikaa kimkuda.
Ni bora wakati mwanzo wakati Simba wanafanya haya mambo haya.
Unafikiri wewe kama ufuate refa mtu anafanya hivi tu fresh. Kanaga noma. Si underground wewe hujui yale mashindano?
Muda mrefu ya mambo waliyofanya mwanzo. Muda mrefu sana hawajafanya.
Sisi pale tushafanyiwa pale mwambako vile vile na nani?
Isipokuwa kwa hakuna mwingine aliwafikia.
Wydad Casablanca.
Refa mwenyewe yule yule.
Sasa hivi yupo mtu ambaye amewafikia.
Mmoja mchukue nani eh?
Si ndio? Zamani tulikuwa tunasema kama hivi robo finali kama Simba zikafungwa Al Ahly kwa iko peke yake.
Sisi tukafuata watu sio goli.
Safari hiyo amefungwa nje ndani na kuna mtu kaita umafia.
Wewe unapiga piga nani? Unapiga piga kelele.
Kwa lazima ni wakiangalia mashabiki wao wanaumia.
Bana Inonga sema wewe una timu.
Mbona ameleta umafia?
Sasa nyinyi wenye timu mmefanyaje?
Afu wao mbona hawa sisi tunafanya kizembe huku? Si ndio?
Nyinyi wenye timu mmefanyaje?
Zamani kwa Simba hata kama sajili vibaya lakini bingwa iwake.
Kama Inonga ndo anaiponza Simba.
Lakini safari hii timu kwa mbovu, bingwa anapatikana mpya. Tumeona vizuri? Kwa wanageza nao wabadilike. Ikiwa wenzao walikubali kubadilika mpaka kupata mafanikio haya, nao watakiwa wabadilike tena. System kwa sajili zao wakubali kubadilika. Sajili zao hizi. Sio wewe unatumia picha WhatsApp. Boss. Bwana mchezaji huyo tumia link yake. Link YouTube hata mimi mbaya. Ile kumfuatilia hujui unaona link YouTube. Anafaa jamaa huyo. Vipi lakini? Au bwana huyu ana miezi 6 ule hajakucheza mpira sababu alikuwa na ugomvi na jamaa wa Ugiriki. Ah, sikiza. Anafaa lakini huyu. Ah, huyu anaonekana huyu wiki tu kimpata wiki ana sajili gani? Kweli. Watu mkagombana na kina Mamelodi kwa kina Al Ahly sajili hivyo. Afu kwanza kingine waame tena, yani sasa hivi tena walipofikia hivi vilabu kwa Simba na Yanga tena. Sio tena free agent she. Sio umeelewa?
Wazee wavamie.
Wavamia kwa sababu gani sasa hivi? Katika ukisema top 8 msimu huu, timu 8 bora msimu huu, Simba na Yanga wapo, si ndio? Haya, toa hizi 8. Kuna timu ngapi chini yao zipo?
Nyingi sana.
Hivi hana uwezo kutoa hela kweli kwenda kusajili timu za chini yao? Player gani ambaye sasa hivi ukisema mfuate kwa jinsi ya mambo yanaonyesha Simba Yanga nafasi ya kufika robo finali? Ndio vyote vya wachezaji. Mchezaji ukiacha pesa kwa kingine anataka apate nafasi ya kuonekana zaidi ulimwenguni. Nafasi sio kama hizi. Sasa mpaka leo hii kweli Simba au Yanga mkachukua free agent mpaka leo hii aibu. Wakati nyinyi mna access ya kufika robo finali. Kama Simba mara 5 inaingia robo finali. 5. Ifika pindi mpaka Mazembe yenyewe ilikuwa, hadi Mazembe yenyewe ilikuwa tabu kufika robo. Wewe unaingia robo finali. Kwa hiyo Simba kweli anashindwa kupiga hodi za Vita pale, kwamba nataka huyu. Simba anashindwa. Simba leo anashindwa kupiga hodi nani mfano pale kwamba sijui ile Simba Umoja Giant South Africa unashindwa kupiga hodi. Kuna matimu kibao sio hawa Galaxy sio hawa.
Sikia sika.
Zipo kibao unapiga hodi chef. Kwamba unaamua mtu uhakika zaidi kwamba nataka fullback, sina fullback mbili. Hodi hapo. Ni ya Sikime Mosa nani huyu hapa? Beba weka hapa. Kuna maplayer kama watatu hivi hawakupasa kuja Yanga.
Ah, shikamoo.
Itakiwa ende Simba.
Upo huku kumbe? Ah, ndo hapo.
Sababu Simba ndio ilikuwa ndio klabu ya kwanza kuonekanwa barani Afrika, yenye ushawishi.
Ah, wanakujaga kipya huko kuonaga. Au ah, wewe uko ndani.
Mtaji wote ule. Hawa kina ya Kwasi, hawa kina Pacome, kina Aziz Ki.
Ah. Freshi.
Sio kwa kuja Yanga shehe.
Eh, nimeleta mzigo wa mafuta.
Hawa kuja Simba. Sio vizuri?
Eh, nawaleteaga
Lakini uzembe sasa ndio tunazungumzia.
Vipi na vipi wako sasa na Kapombe atazima. Unamuona lakini Kapombe sio kama vile umekwenda kashafanya kila kitu kwenye klabu ya Simba. Tegemea passion yake itakuwa vile vile, nguvu yake itakuwa vile vile. Umeona nguvu ya Yanga unaiona, kwa sababu watu ni wapya kwenye haya mashindano.
Kila mmoja anatoka historia.
Kwa mtu anataka kuonesha naye historia naye. Lakini mtu kama Tshabalala utaambia nini kwa historia gani kuambia? Kwa sababu kwanza tayari toka 2020 ngapi ipo Simba Sports Club. Sio mbovu, ni mzuri. Ile kuna ile passion. Wakati mwingine haumwachi mtu sababu ni mbovu. Tayari ile ladha ishapotea tena ya upambanaji na nembo ya klabu. Si ndio? Huyo fikiri ile fomu inaonyesha kule za mechi mbili na Mamelodi zile. Ingepata Simba ile fomu. Why? Sababu bado Yanga inamdai, sio Simba hapa. Ana tetesi ya Simba, Yanga inamdai, ndio maana anataka aoneshe mimi bado nipo. Kwa kuna wakati mwingine unabadilisha vikosi au unabadilisha watu au unaongezea watu wengine, sio kwa sababu labda wamechoka, hapana. Kuja labda kurudisha morali upya, si ndio? Mfano leo hii mtu kama Kapombe mmoja kama Mzee hata kuna mboost mara mbili, huyo mtu balaa zaidi na anaweka baba nikazama sasa hivi. Lakini ukimletea backup pressure ya nini? Mtu kama Tshabalala sio mbovu, mzuri Tshabalala, lakini hebu boost kwanza ile, hebu boost ile ule morali wake basi. Mletea mtu mwingine Nondo pale ili aone hapa Kidee hapa na Msenegali hapa hajakuwa nafasi, lakini unamletea backup mtu pressure inakuwa ndio watu wasema ajitumi, sio kama ajitumi, tayari ile passion ile ishakwisha, kwa sababu unafanya mambo makubwa sana. Yaani mtu wa hii au kisha robo finali ngapi? 5. Moja ya shirikisho. Kaenda viwanja kibao, kama mfano mtu kaenda kucheza na Kaizer Chiefs, kacheza na Orlando, kapiga na Ahly, kapiga na Mazembe, kapiga sio na Wydad, na robo finali ya. Hebu fikirie. Sasa mtu anakuwa ana kiu gani tena? Kiu hakuna. Kwa Shabana, mfano kina Tshabalala kina Kapombe na Al Ahly kama masweba zao. Umediani wachezaji kwanza mdogo mpaka amekuwa Umediani. Unajua Umediani?
Eh,
Mpaka hajaanza mdogo ya Al Ahly. 2018 alikuwa mdogo yule Umediani.
Kila akija na wakuta wale wale.
Lakini mpaka kakua Umediani. Kama mtu mzima yule Umediani. Sasa wakati mwingine jua timu inabadilishwa wakati pale inapokuwa bora, sio mpaka ishuke. Pale wa moto pale ndio mnafanya exchange zile, maana yake mnaendelea kuwa wakali, anaendelea kujitengeneza, inaendelea kubaki kuwa wakali. Usije mpaka timu ishuke bwa, una kazi kupata tena best 11. Pale kati best 11 unaangalia mfano watu kumbe mzuri kama sisi timu yetu timu yangu Liverpool. Walianza kujiboresha, mfano walianza kabisa. Walianza timu imekwenda hapo kwa Klopp kaanza, akaanza na mbele. Wakati yupo Mane, yupo Salah, yupo Firmino, kati ya Jota, kati ya Diaz. Walianza mbele jua. Akaja kati ya Gakpo. Alivyoondoka Mane, alivyoondoka Firmino, kuna pengo umeliona. Kwa sababu alifanya maboresho wakati bado wapo kwenye hatari zaidi. Yeye akafanya maboresho. Kwa maana yake wakati wale wako kwenye hatari na maboresho wanafanya mpaka wale wanaondoka wale wa zamani hata washazoea. Ndio unaona kina Nunez hapo pale, unaona kina Gakpo, unaona Liverpool inawania ubingwa wa EPL. Akaja nyuma kama kina Matip kwa flop na nani aka Konate kalipachika pale Konate. Tsimikas kaeka pale nyuma. Kwa hata wakati Matip anampata injury anaumia kwa Gomez, watu wapo nono. Msimu huu ndio kafanya tena maboresho katikati msimu huu. Wakaboresha wapi? Kwa hiyo bado timu ina uwiano mzuri, nyuma kwa imara, mbele kwa imara. Kwa hiyo akaboresha katikati ndio akachukua watu wapya kina Makalista, kina Sobo. Na bwana, kwa hiyo timu haikuwa na yaani haikujitafuta sana kutoka kwenye ubora mpaka kwenye kushuka. Lakini wangesubiri mpaka Mane aoze, Salah aoze, ndio aje Luis Diaz, baki ingekuwa ndio msimu wa kwanza Diaz kuja msimu huu. Tungesema timu yetu bado ndogo tuna ehe.
Tupeane muda.
Kumbe mpira ulivyo haukufundishi usubiri mpaka timu ishuke ndio ufanyaje? Uboreshe. Unatakiwa wakati timu yako iko imara, boresha Kidogo kidogo. Mfano sasa unaanza kusema hii timu yangu bado imara, huko nyuma ongeza defender bora zaidi. Huku bado uko imara, timu yangu bado iko imara, katikati ongeza viungo zaidi.
Kazi nitaongea,
Timu yangu bado iko imara, mbele ongeza watu zaidi. Ndio maana kama ukiangalia hata Yanga vile, yani iko hivyo shape yake.
nakusikia, niambie.
Yaani lazima ingie mtu nyuma, ingie mtu kati, ingie mtu mbele. Yanga kwa msimu ujao ona kabisa. Lazima ingie mtu nyuma, aingie mtu kati, aingie mtu.
Halo. Halo.
Mbona maboresho? Ndio maana maboresho.
Nakusikia, niambie.
Kwa hiyo unakuwa yani haupati hasara sababu unakuwa unaangalia mmoja mmoja sehemu muhimu tap tap tap. Unachukua unashangaa unapata 11 bora ambao umechukua kwa muda tofauti tofauti.
Momo, tarehe 20 dabi ya Kariakoo. Unaizungumziaje?
Dabi ni dabi tu.
Tano unaziona?
Tano nimeziona.
Tano nyingine unaziona?
Jamani.
Ukifumba macho tano zinakuja.
Labda nikumbuke kitu kimoja, nikupe za ndani kabisa. Wakati Yanga wanakwenda kucheza mechi na Simba, ahadi ya viongozi wa Yanga ilikuwa imewaahidi ushindi milioni 100.
Nakusikia.
Milioni 200 ya ushindi.
Usikii chochote mimi. Mbona nakusikia? Wewe ongea, mimi nakusikia.
Yes, milioni 2 ya ushindi. Yaani ushindi pointi 3, ukipata pointi 3 milioni 2.
Mnyama
Ila akaambia kama ikitokea kashinda magoli mengi zaidi inaongezeka 100 100. Mfano kuanzia 3 milioni 100, kuanzia 4 100, 5 100.
Ah, poa, nitumie, na kopi mimi naenda kuchukua pesa hapo geto bana nitumie sasa hivi.
Kwa viongozi wanaambizana kwamba bwana anaweza kumfunga mnyama goli nyingi bwana, hapa mnyama hapa tutamfunga hapa tumfunge tu goli moja mbili tuchukue pointi 3.
Nitumie sasa hivi.
Plani yao ilikuwa ni hiyo. Kwa ndani ya kiwanja sasa yakatokea ya kutokea, akapata magoli mangapi? Matatu. Ikafika pointi za viongozi wakaomba sasa siingie la 6, siingie la 7. Ndio vizuri. Kwa hiyo hakuna ni plan kwenda kumfunga mtu goli nyingi. Sababu ule mchezo wa binadamu. Goli nyingi bado inategemea na mistake ambazo zilifanyika. Kwa hiyo hii ni dabi ya nje ya nje. Lakini na matokeo yao yalikuwa tatu. Angalia maajabu.